Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wa Kaskazini Pemba amezungumzia wale wahalifu waliokata mapanga baadhi ya wakereketwa wa CCM, wamewajeruhi, walikuwa wanakwenda wanatoka msikitini, lakini watu zaidi ya 40 nao wamekamatwa. Lakini nachotaka kusema wale wanajaribu, na toka jana hiyo tumeimarisha ulinzi sana pale, na kikubwa zaidi nimekuwa nasikia wengine wanasema hawa watu wote wanaonisikiliza kwamba wataingia barabarani. Niseme wale watu wote wanaokwenda kwenye ule mkutano wanaenda kusikiliza sera, wala hawaendi kwa ajili ya kuandaliwa kuingia barabarani, kwa sababu watu wanakwenda pale, watu wana akili timamu na hekima zao, hawaendi pale kwa ajili ya kuhamasishwa kuingia barabarani, wanakwenda pale kwa ajili ya kusikia sera, utawafanyia kitu gani. Kwa hiyo jambo la msingi sasa hivi Watanzania wanaelewa, na kikubwa zaidi sasa hivi mpaka form 4 zile shule za kata zipo, wanaelewa. Sasa ukiwaambia watu hao wote wataingia barabarani, mimi nasema ni mambo ya kisiasa, lakini kimsingi niwaambie Watanzania wenzangu, swala la amani na utulivu ni la msingi. Wa Kaskazini Pemba amezungumzia wale wahalifu waliokata mapanga baadhi ya wakereketwa wa CCM, wamewajeruhi, walikuwa wanakwenda wanatoka msikitini, lakini watu zaidi ya 40 nao wamekamatwa. Lakini nachotaka kusema wale wanajaribu, na toka jana hiyo tumeimarisha ulinzi sana pale, na kikubwa zaidi nimekuwa nasikia wengine wanasema hawa watu wote wanaonisikiliza kwamba wataingia barabarani. Niseme wale watu wote wanaokwenda kwenye ule mkutano wanaenda kusikiliza sera, wala hawaendi kwa ajili ya kuandaliwa kuingia barabarani, kwa sababu watu wanakwenda pale, watu wana akili timamu na hekima zao, hawaendi pale kwa ajili ya kuhamasishwa kuingia barabarani, wanakwenda pale kwa ajili ya kusikia sera, utawafanyia kitu gani. Kwa hiyo jambo la msingi sasa hivi Watanzania wanaelewa, na kikubwa zaidi sasa hivi mpaka form 4 zile shule za kata zipo, wanaelewa. Sasa ukiwaambia watu hao wote wataingia barabarani, mimi nasema ni mambo ya kisiasa, lakini kimsingi niwaambie Watanzania wenzangu, swala la amani na utulivu ni la msingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.